Wananchi wenzangu na wakazi wa mkoa wa Arusha, tumefanya kila jitihada zetu kuhakikisha tunawapa burudani, tunaisogeza furaha ndani ya mioyo yenu, tunajenga umoja wa mkoa wetu kuelekea sikukuu ya mwaka 2025. Ikiwa imebaki siku moja kuingia katika mkesha wa mwaka mpya, nimeona ni vyema nije mbele yenu kuwathibitishia ya kwamba mkesha huu utakuwa ni mkesha wa tofauti, na utofauti huo unatokana na wewe na mimi kuja pahala pamoja na kufurahi pamoja katika kujenga umoja wetu, upendo wetu na mwisho yote mafanikio katika mkoa wetu. Tutakuwa na wasanii mbalimbali, tuna vikundi vya burudani vingi. Yaani siwezi kutaja kimoja baada ya kingine kwa sababu ni vingi. Wewe fikiria, unamuona Bozi Boziana kwa mara kwanza akiperform katika mkoa wa Arusha. Kutoka huko nchini kwao anakuja kutua hapa na kufanya burudani. Unamuona mtu kama Fid Q na bendi yake. Unaona kuna kwaya, unaona kutakuwa na kaswida, unaona kutakuwa na ngoma za asili za utamaduni. Kila kinachoweza kukupa burudani tumekusogezea hapa Clock Tower. Na ulipi hata 100 kama nilivyosema ni bure. Na kama nilivyoahidi, vinywaji vipo vya kutosha, nyama zipo za kutosha. Na kwa walio na familia tumeandaa mahala pazuri pa watoto wenu kucheza. Njoo tujumuike pamoja. Usikae ndani ukiwa na huzuni. Usijisikie mnyonge kwa sababu huna hela ya kununua kilo moja ya nyama. Usijisikie mnyonge kwa sababu huwezi kupika pilau. Wewe njoo, njoo tuchangamane, njoo tufurahi pamoja. Kuwa tuna uhai na kupokea mwaka mpya ukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na ukitoka ndani ya nyumba yako ukajumuika na wananchi wenzako na imani, si tu kwamba utarudi nyumbani ukiwa na furaha, lakini inawezekana pia bahati yako ya kupata connection ya kufanya shughuli yako ya kiuchumi ikawa ndio kwenye mkesha huu. Upande wa usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mwananchi anayekuja mahali hapa atakuwa yuko salama. Ninawatakieni maandalizi mema ya sikukuu ya mwaka mpya, lakini zaidi ya yote ninawatakieni furaha na amani. Na mwisho, njoo tushirikiane, njoo tufurahi, njoo tupokee mwaka kwa pamoja, na usiwe mnyonge ukabaki nyumbani kwa sababu huna pesa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limejipanga vyema kuhakikisha sherehe za mwaka mpya 2025 zinasherekewa kwa amani na utulivu, na kwa kuzingatia kuwa kutakuwa na mkesha wa siku tatu jijini Arusha, ambalo shughuli hii imeandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 29 hadi 31 ya mwezi huu, ambapo baadhi ya barabara chache zitafungwa ili kufanikisha shamra shamra hizo maalum za kusherekea mwisho wa mwaka mkoani hapa. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumejipanga vyema kuhakikisha maeneo yote yanakuwa na ulinzi wa kutosha katika jiji la Arusha pamoja na wilaya zote kwa kutumia doria za miguu, pikipiki na magari. Aidha, katika mkesha wa mwaka mpya, Jeshi la Polisi mkoani hapa tunatoa makatazo na maangalizo yafuatayo. Moja ni marufuku kuchoma matairi au kupanga mawe barabarani, kwani pamoja na kuleta usumbufu kwa watumiaji wengine, jambo hili pia husababisha uharibifu wa miundombinu. Namba mbili, wamiliki wa baa na kumbi za starehe wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda halisi wa kufunga pamoja na kuepuka kujaza watu kupita kiasi au uwezo wa maeneo yao. Namba tatu, kwa upande wa upigaji fataki, watakaoruhusiwa ni wale tu ambao wamepata vibali na hawataruhusiwa kufanya hivyo katika makazi ya watu. Namba nne, pia wananchi wanakumbushwa wasiache nyumba zao bila uangalizi pindi wanapokwenda kwenye sherehe. Aidha, tunawashukuru sana na kuwapongeza madereva wengi wanaotii sheria na kufata sheria za usalama barabarani. Tunaomba watoe taarifa za madereva wachache wazembe ambao wanavunja sheria za usalama barabarani ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.